Naam, na sasa ni bayana kuwa kulikuwa na milipuko miwili iliyosababishwa na matenki mawili kwenye mkasa wa Embakasi. Haya yamebainika kwenye uchunguzi unaoendeshwa na maafisa wa uchunguzi katika eneo la mkasa ambapo watu 7 waliripotiwa kufariki na wengine wengi kujeruhiwa. Maafisa wa upelelezi wangali wanakusanya ushahidi wanapoendeleza uchunguzi. Ode Francis amerejea kutoka eneo hilo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Siku ya 10, eneo la mkasa hapa Embakasi, shughuli zingali zinaendelea ila zinazidi kupungua siku baada ya nyingine. Hapa majasusi wanatumia kila mbinu kujaribu kutegua kitendawili cha mkasa huu. Mitungi ya gesi inachukuliwa. Vipande hivi vya gesi la tenki vikirejeshwa eneo hili baada ya kuruka na kuanguka katika ploti ambazo zilikuwa karibu na kujeruhi mifugo kadhaa, wengine wakifa.
Wewe ulikuwa pale, uliona hiyo kitu? Si unaona hiyo ilikuwa kitu deadly hiyo, hata nini, hata sijui, hata watu hata 100 wakikuja hawezi inua. Si imekata, unajua imekata ile kamba ya hii green. Ilikata ya kwanza, ilikata ni chuma, ni nini? Ni nyororo.
Kufikia sasa bado serikali haijamkamata mmiliki rasmi wa tenki ya gesi au kiwanda cha kumiliki gesi, huku washukiwa wane wakitiwa mbaroni, ila uhakika wa iwapo ni wamiliki wa kampuni ya gesi ukisalia kitendawili. Gari hili la kuvuta vifaa vizito likijishughulisha kurejesha vipande vya tenki. Wakazi hapa bado hawajajua vipi maisha yao yatarejelea kawaida.
Ni hasara kubwa kulingana na vile nini, unajua kuna mawe, kuna simiti, kuna mchanga, kuna misumari, milango yote kuisha. It's a very big loss.
Aidha, wana maswali kuhusu atakayewapa fidia baada ya madai ya misaada inayolengwa hapa kupatikana mitaa ya Kayole pamoja na viunga vya eneo hili.
Tungependa serikali iwe serious na hao watu wa petroli na mangazi. Wacha waende pahali hakuna watu. Ijua hata mimi mwenyewe hata tukujua maisha yetu tujajua kama kuna biashara kama hii inaendelea hapa ndani. Juu mlango ilikuwa inakaa kufungwa. Tukujua, juu tungejua tunge take action kitambo.
Watu 7 waliaga dunia huku wengine zaidi ya 200 wakijeruhiwa. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini ya bonde la Ufa wamesema kwamba mikakati kabambe imewekwa ili